Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ikiwa bado tunaendelea na kisa cha uzawa wa Nabiullahi Isa alayhi salam alivyozaliwa na mamake, tulikoma katika aya wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rataban janiyan, tikisa shina la mtende na zitaanguka hizi tende upate chakula. Na maulama wamesema kwamba hili gogo lilikuwa ni kavu, maana mtende ulikuwa ni mkavu. Na tukaona moja katika funzo kama tulivyotaja katika halaka iliyopita ni kuwa mwanadamu hata katika hali ya udhaifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka asiteguke na kutofanya majukumu, bali anamkalifisha, na kumkalifisha huku kunaonyeshwa dori ya mwanadamu katika kupambana katika ulimwengu. Ni mdarul ibtida, lazima upambane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande wake hauna shida, upande wake ni nusra, lakini nusra hii ameikalifisha wanadamu waweze kutekeleza majukumu yao, na nusra haihusiani na taklifu, bali taklifu inatakikana iwe pale. Nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa haina sharti, bali inakuja kwa wakati anaotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu ni muumini kuamini kuwa Mwenyezi Mungu anamnusuru. Tukiendelea katika kisa kama hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshukishia tende, akamwambia fakuli washrabi waqarri ainan, basi kula na unywe, waqarri ainan, na utulize jicho lako. Bila shaka huyu ni mjamzito, sasa hivi ameshajifungua, anataka chakula, akaambiwa ale anywe. Na Uislamu hauna tatizo hapa. Moja katika funzo ni kwamba Waislamu tunaruhusiwa kula kilicho kizuri na kunywa kilicho kizuri ndani ya mipaka ya kisheria ya Kiislamu, kwa sababu asili Uislamu ni dini ya kimaumbile, wala sio dini kama ya kina Mackenzie ambayo inawaambia watu ati waache kula. Hakika hii ni itikadi ambazo haikinaishi akili, bali hii ni natija ya watu kufikia imani katika njia ambayo ni matata. Uislamu pekee imani yake inaambatana na umbile la mwanadamu, yani imekiri uwajizi wa mwanadamu, imekiri udhaifu wa mwanadamu, na ndio ikamwekea suluhisho ambazo suluhisho hizi si tu kukidhi mahitaji yake ya kiwiliwili, bali hata kukidhi mahitaji yake ya kisheria hapa duniani. Fakuli washrabi. Hapa kuna faida mbalimbali. Miongoni mwa faida ni hiyo tuliyotaja, lakini faida ya pili ni kuhusiana na tende. Tende ni chakula spesheli kwa mzazi, kinasaidia sana mmeng'enyo wa chakula, na kama vile vile inasaidia kuondosha lile tatizo ambalo wanawake wengi wanapozaa huwa na constipation, yani kupata choo kwa hali ngumu. Sasa wanapokula tende huwa ni rahisi kurahisisha choo. Vile vile moja katika faida za mzazi aliyezaa kula tende, kuhimizwa kula tende ni kwamba inatengeneza mifupa yake. Faida nyingine ni kwamba pia inatengeneza maziwa, ambayo maziwa ya mtoto yanahitajika wakati ule ambayo ina colostrum. Sasa ni muhimu sana mzazi kula hizi tende wakati ambapo ni mwafaka. Na hapa kuna funzo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema aliyomneemesha mwanadamu amemjalia vyakula ambavyo vyakula vyenyewe licha kwamba mtu tu anashiba, lakini pia ni dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman. Asema lau mtu yoyote atakuja katika kusemeza na wewe kuhusu kadhia hii, sema basi inni nadhartu lirrahmani sawman, mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, yani kafu anil kalam, sitozungumza mimi. Na hapa kuna funzo, si kila propaganda, kila mazungumzo dhidi yako, tuhuma dhidi yako, wewe uijibu moja kwa moja, bali kuinyamazie na kuwa ni aula zaidi, kwa sababu wewe upo katika haki na haki ina njia yake ya kujitetea. Ndiyo haki yataka kuzungumzwa, lakini juri yako ni kuzungumza ile haki yenyewe ina uwezo wa kukinaisha watu. Lillahi alhamdu wal minna. Na hivi ndivyo ilivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Maryam yupo katika hali ya kuangalia tuhuma hizi zitaweza zimemwathiri katika hali kubwa, anapata ujauzito, watu watamzungumza mabaya, atasemwa. Sasa je, haki iko wapi? Haki iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mama Maryam yupo katika haki, lakini si lazima izungumze yeye, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia haki hii iwasilishwe kwa njia nyingine. Falan ukallima al-yawma insiyan, sitozungumza na mtu yoyote.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema faatat bihi qaumaha, akaja kwa watu wake na mtoto wake tahmiluhu, akimbeba Nabiullahi Isa alayhi salam. Na hapa wanavyuoni wanasema Isa alizaliwa katika eneo la West Bank, yani karibu na Baitul Lahm, na hivi leo eneo hili limejengwa kanisa kubwa sana, Wakristo wanaliita the Church of Nativity. Akaja qalu, wakasema ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyan, e Maryam, hakika umekuja na jambo la kiajabu na uzushi mkubwa sana. Hili jambo tunaliona halijatokea katika tarikhi yetu. Ya ukhta Haruna, e dada wa Harun, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa ni mtu mwovu wala mamako hakuwa ni kahaba. Sasa hapa mazungumzo yameanza kwamba watu wana vipimo vyao, hawaja verify, hawaja hakikisha habari hizi. Na hapa kuna funzo. Mara nyingi watu wengi huingia katika makosa kwa mujarrad wa kusikiza, kwa kuona matukio na kisha yale matukio pasina kuyachunguza kwa makini, then hapo hapo wakaanza kutoa propaganda, kutoa maneno. Haya yalimpitia Nana Maryam, na kuna funzo kwa sisi Waislamu kwamba si kila habari unayoiona katika mtandao, si kile unachokiona katika mtandao ukieneze, bali unatakikana kukifanyia at-tabyin. Idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapokuja fasik na habari yoyote ile basi fatabayyanu. Kosa kubwa la kijamii lililopatikana hapa ni watu kumhukumu Maryam pasi na kuhakikisha habari zile. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, wakaanza kusema babako hakuwa mtu mwovu, mamako hakuwa kahaba, ambapo ni kawaida hii watu kuweza kueleza kwamba wewe ni mtu mwovu kwa sababu ya babako alikuwa mtu mwovu au mamako alikuwa mtu mwovu. Hizi ni kipimo cha kimakosa, na demokrasia inafanya kosa kama hili. Mara nyingi utakuta watu hawatawali kwa vigezo kuwa na uwezo wa utawala, bali wanatawala kwa sababu ati wanatoka katika lineage fulani, yani katika nasaba fulani, kwamba madam mimi natoka katika nasaba fulani, basi nasaba yetu ilikuwa na utawala, basi sisi ni watu watawala. Katika Uislamu hakuna nidhamu mulk kama leo tunavyoona katika ulimwengu wa Kiislamu. Kuna nchi zinajiita mamlaka. Mamlaka hizi nchi katika nidhamu hii ya Kiislamu si nidhamu ya al-mulk wala vile vile nidhamu al-waratha, kwamba baba alikuwa mtawala, kwa hivyo mimi nami mpaka ni mtawala, kama wanavyofanya wa magharibi ama demokrasia, wanademokrasia. Utakuta kwamba rais anapokuweko tayari recruit mtu wake kuwa naye achukue hatamu pasi na kumwangalia, je, ana ethics, ana maadili ama ana nini. Kwa hivyo ni makosa kuhukumu mtu kwa mujibu wa nasaba yake, bali mtu hukumiwa kwa vitendo vyake. Yawezekana nasaba yako ikawa ni mbaya, lakini ukawa una vigezo vya utawala, na inawezekana kwamba nasaba yako ikawa ni nzuri, lakini hauna vigezo vya utawala. Kwa hivyo hili ni kosa. Lakini pamoja na hivyo, wakati mwingine mtu hupata mema kwa kuwa kuna mtu mwema. Kwa hivyo hawatu kumnasibisha na Harun, na Harun anayezungumzwa hapa si Harun kakake Musa alayhi salam, bali mufassiruna wanasema Harun alikusudiwa hapa alikuwa ni rajulun salih, alikuwa ni mtu mwema. Na Banu Israila walikuwa wakipenda sana kutaja majina ya watu wao kwa watu wema. Na amesema al-Imam Fakhrul Razi katika Mafatihul Ghaib kwamba huyu Harun alishuhudiwa alipofariki jeneza lake na watu 40,000, kila mmoja akawa anamtaja kwa uzuri. Hapa pia kunaangaliwa legacy. Wakati mwingine mtu anajenga legacy mzuri kwa sababu ya amali zake, yani the more unapojiconnect na Allah subhanahu wa ta'ala, basi jina lako linakwenda mbali zaidi. Na hivi ndivyo ilivyo. Bilal radhiyallahu anhu hakika hana nasaba katika bara la Arabu, lakini Bilal radhiyallahu anhu kilichomnyanyua Bilal radhiyallahu anhu mpaka leo tunakumbuka adhana yake ni kujishikamanisha na akida ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Akawa ni mtu mkubwa, akawa ni muadhdhin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na pamoja na hiyo sallallahu alaihi wasallam katika masuala ya utawala akasema, wa in ta'ammara alaikum 'abdun habashiyun. Kwa hivyo nasaba hazina nafasi hapa, bali tu tunaangalia mtu ana vigezo vipi vya kiutawala. Ikiwa vigezo vile Kwa mfano kwetu sisi Waislamu, khalifa lazima awe ametimiza masharti saba, miongoni mwao awe ni Muislamu, awe ni mwanamume, awe mwadilifu. Taban zipo sharti za afdalia kama kwa mfano awe Quraish, lakini hizi ni au alim, hizi ni shurutu afdalia, lakini msingi ni kwamba awe ni aqil, awe baligh, awe ni adil, awe ni vile vile ni mwanamume, taban awe ni Muislamu. Hizi ni shuruti ambazo ni shurutu luzum. Kwa hiyo moja katika funzo tunalopata hapa ni kwamba Uislamu hauangalii nasaba, na ndio maana katika Qur'ani kitabu hiki hakikuja sana kuzungumza nasaba, huyu babake ni huyu, huyu ni babake huyu, bali Uislamu unaangalia zaidi ile tunasema selective narration, kuangalia mahala gani ambapo ni muhimu zaidi. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alitajwa tu alipozungumza na babake Azar, lakini isitajwe babu yake, isitajwe nani katika Qur'ani, kwa sababu msingi katika Qur'ani ni yale maudhui ndiyo hutajwa nasaba katika sheria katika Qur'ani ilivyokuja, kama mfano Isa ibn Maryam, kwa sababu lengo la Qur'ani katika kumtaja Isa na ubini wake na nasaba yake ni kuvunja misingi ya upotofu alosingiziwa Nabiullahi Isa alayhi salam, na kwamba ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana Maryam vile vile akaambiwa wa Maryam ibnata Imrana. Qur'ani hapa ikataja nasaba kwa special case, kwa sababu watu hawa walisingiziwa pakubwa sana kuambiwa ni waungu katika dunia hii, wanaudhu billahi min dhalika. Alhasil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa asharat ilayhi, akaashiria. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan. Na Maryam akaweza kuashiria Isa alayhi salam aweze kuzungumza, lakini watu wakashangaa sana, tutazungumzaje sisi na mtoto ambaye bado ni mtoto? Hapa kuna funzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haki kwa Maryam kupitia si kwa kinywa chake bali kwa mtu mwingine ambaye ni mtoto wake. Wallahi, funzo moja tunalolipata hapa, haki wakati mwingine Mwenyezi Mungu huidhihirisha hata si kwa kinywa chako, lakini kwa kinywa cha mtu mwingine. Hivyo ndivyo haki, wal haqu yu'la ya'li wala yu'la, ya'la wala yu'la. Haki siku zote huja huwa juu wala haiwi chini. Miongoni mwa nusa tunayoipata hapa ni kwa haki Mwenyezi Mungu anapotaka kuifikisha huifikisha kwa anavyotaka yeye, kwa njia yoyote ile, tena kwa mazingira ambayo hutarajii. Mtoto vipi azungumze? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchunga na kuhifadhi heshima ya Nana Maryam akaipitisha haki mbele ya ulimi wa mtoto. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim.